Kuna taarifa moja kama tatu nimezisoma tofauti zinasema ndani ya Chadema kuna mgogoro mkubwa. Kwa hiyo Mbowe naye ni mtuhumiwa wa mauaji haya. Mimi nilikuwa na Mbowe kwenye sherehe moja ya kumwaga mhariri wa Mwananchi. Nimekaa naye meza moja wakati tunaongea habari ya ndugu Kibao kutekwa. Na mimi walimu wangu wa psychology Mama Kinemo na Mama Gereja walinifundisha vizuri. Wakati Mbowe akiniambia kuhusu kutekwa kwa Kibao, nilikuwa namwangalia machoni kujua huyu anasema uongo ili anachosema anakimaanisha. Nikagundua anamaanisha, unamuona unajua anamaanisha. Kwa mtu mimi akiniambia Mbowe anahusika na utekaji, nitamwambia sio kweli, kwa sababu nimemuona akiongea na dhamira yangu imenihakikishia sioni sura ya mtekaji hapa. Mwingine nimemsikia anaitwa mwanaharakati huru, sio, anasema mtu wa kwanza anatakiwa kuhojiwa ni Mnyika, kwa sababu ndiye alikuwa wa kwanza kutoa taarifa. Sasa watu wasitoe taarifa kama watu wametekwa. Mnyika yule hata akiona panya anakimbia. Kweli Mnyika anaweza akapanga mauaji? Maana kuna mtu mwingine ukitaka kumsingizia, tafuta kitu cha kumsingizia. Lakini Mnyika maskini Mnyika, nyie mtazameni kwanza. Mnyika kweli unaweza kumsingizia Mnyika jambo kubwa kweli? Kama mimi hamniamini, nyie siku mkutano wa Chadema wekeni panya apite karibu na Mnyika. Alafu leo umsingizie Mnyika naye anashiriki katika mauaji. Lakini kuna jitihada pia kubwa